Dada, habari yako?
Ni nzuri.
Tukuache kwanza uendelee na mteja eh? Mteja anasemaje?
Mteja anasemaje? Unataka dagaa? Dagaa wadogo wadogo, angalia hapo simu.
Ah, mteja kaja hapa anataka dagaa. Wewe dagaa hapa hauzi?
Leo sijapata mzigo wa dagaa.
Ah. Jitambulishe, unaitwa nani na uko wapi?
Mimi naitwa Joyce, nipo Tabora. Biashara mdogo mdogo wa samaki.
Samaki za aina gani?
Samaki hawa ngege.
Ndege?
Ngege.
Ngege ndo.
Kwa jina lingine pelege.
Ah, perege.
Hawa wanapatikana Kigoma. Kigoma Usinge. Wanakuja wakiwa wabichi. Tunawakaanga.
Okay.
Tunawakaanga na mafuta safi wakolie.
Wazo la hii biashara yako lilitokana na nini?
Hamna tu upambanaji hivyo hivyo, kujichanganya changanya na watu. Kwa nikajikuta na mimi nimeshakuwa mfanya biashara wa hizi samaki.
Kwa kushauri tu, kwa kutumia experience yako wewe.
Wajishughulishe tu kwa sababu sasa hivi hakuna mwanamke aliyojipwetesha nyumbani amekaa bila biashara. Wajishughulishe, wawe wafanya biashara na wao wajitegemee, maana kwa sasa hivi yani sasa hivi kiufupi
Katikati ya interview dada akabidi acheke kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi sasa hivi wanawake ni wapambanaji sana. Na hakuna yani sasa hivi yani kila mwanamke anatamani kuwa na biashara yake kiufupi. Na atamani kukaa nyumbani ategemee kwa mfano mimi. Sitaki kutegemea mwanaume nyumbani, na wanaume sasa hivi hawaeleweki kiufupi.
Okay.
Kwa mimi cha kuwashauri wapambane na Mungu yupo atawasaidia katika mapambanaji yao. Moja 1000, moja 500 moja, unapanga 3000. Napatikana Kisarika Tabora hapa mjini.
Deliveries unafanya?
Naweza kufanya.
Haya, taja namba simu.
07 58 01 29 46.
Okay. Haya bwana mpenzi mtazamaji, hatuna la ziada kwa leo, tukiwa tumemalizana na dada Joyce hapa. Maisha ni kupambana, na wakasema wanawake
wapambane, wajishughulishe,
wajishughulishe, wasitegemee,
wasibweteke nyumbani, Wanaume.
wakategemea nini?
Na wanaume wanapambana vile vile.
Wanaume wanapambana vile vile. Kwa hiyo kupunguza mzigo kwa wanaume. Wasibweteke tu nyumbani kama watu fulani na wajua.
Wapambane.
Haya, hatuna la ziada kwa leo mpenzi mtazamaji.